Kuna watu wamekuwa ni watu ambao hawaridhiki haswa kwa Muumba, na ndio maana leo utakuta kila mwanamke ana makalio makubwa. Yanatoka wapi? Kuna wembamba, kuna wanene, kuna wafupi, kuna warefu, kuna weusi, kuna weupe, kuna Waafrika, kuna wazungu. Alikuwa na makusudi yake. Wewe unamwambia mimi nataka nifanane na wabara la Ulaya, eh? Wewe unamwambia mimi natakiwa niwe na kope ndefu. Wengine wanaita kope za ufagio, zinafagia, zitakufagia mpaka kuzimu kama hautatubu. Si hukumu, unasema ukweli. Hata kama unamiliki saluni, mimi nimekuja kuiokoa nafsi yako na wateja wako. Siku moja Mungu atakapokuita asikukute ukiwa unasema kutonea nywele za watu, asikukute unawapaka watu bleach, asikukute unachonga nyusi za wanawake, asikukute wewe kijana unachonga wai kichwani, asikukute wewe kijana unauchonga mwili. Nimesema elimu ya mapokeo hayasemi haya, ina utaratibu fulani tu ambao unaifunga nafsi ya mwanadamu hata akawa kipofu mpaka kufa kwake. Lakini hii elimu ya Kristo ambayo ndio uzima wa milele inasema kweli yote, hapana litakalofichwa, hapana kitakachoachwa. Nia na makusudi ni wewe, atakapokuja kukuchukua uwe safi. Usiwe na neno linalosema Mungu anaangalia moyo, aangalii mwili.